Polisi wametumia mabomu ya kutoa machozi na virungu leo kuwatawanya waandamanaji waliojaribu kuyafikia majengo ya bunge la Hong Kong. Hatua hiyo imekuja wakati maandamano dhidi ya muswada wenye utata kugeuka kwa vurugu. Mapambano yalizuka muda mfupi baada ya saa 9 jioni, muda wa mwisho uliotolewa na waandamanaji kuitaka serikali kuachana na muswada huo wa sheria utakaofungua njia ya washtakiwa kupelekwa China. Waandamanaji wakitumia miamvuli kama ngao walionekana wakijaribu kuwasogelea karibu polisi wa kuzuia fujo wanaolinda jengo la bunge. Hata hivyo, mpaka muda huu bado polisi wanaendelea kuwatawanya. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limelaani vikali vurugu za hivi karibuni nchini Sudan na kutoa wito wa kusitishwa mara moja matumizi ya nguvu dhidi ya raia. Tamko la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limetolewa jana usiku wakati kukiwepo ripoti kwamba vikosi vya usalama vimewaua waandamanaji kadhaa waliokuwa wakiandamana kwa amani mwezi huu. Katika taarifa yake, baraza hilo lililokutana mjini New York, Marekani, iliwataka wadau wote kuendelea kufanya kazi pamoja kuelekea kupatikana suluhu ya maridhiano katika mgogoro unaoendelea. Kadhalika, taarifa imesisitiza umuhimu wa kuheshimiwa haki za binadamu na kuhakikisha raia wanapata ulinzi kamili pamoja na kuchukuliwa hatua waliohusika na mauaji ya waandamanaji. Kutoka dawati la kimataifa, Adrian Hillary.